Alhamdulillah, leo tuko katika ziara. Huu ni mtaa wetu wa Iran, lakini maarufu unaitwa mtaa wa Madina kwa kupitia jina la msikiti wetu. Unaitwa mtaa wa Madina kwa jina la Iran. Na hii barabara tunaelekea insha Allah, tunaelekea katika sehemu ambayo ni markaz ambayo tumeweza kuibunisha, na sahihi alhamdulillah, kwa taufiki yake Allah tuko katika harakati ya ujenzi. Na hizi sehemu za kwetu kwanza ni sehemu za mitaa ya kimaskini, na wengi wanaoishi katika mtaa wetu huku ni wale ambao wanafanya kazi za baharini, ni wavuvi, lakini wanatarazak, na kwa kile kidogo chao tunashirikiana na tunafanya mambo ya kheri katika kutengeza jambo hili la kumridhisha Allah ya kujenga madrasa yetu. Kwa hivyo insha Allah, hii ndiyo barabara na hizi ndio sehemu ambazo ni mzito zenye giza, lakini tukasema insha Allah kwa nuru ya madrasa tutakayojenga insha Allah itabadilisha mazingara ya maeneo haya yawe maeneo matukufu, maeneo ambayo yatakuza watoto wetu katika kuwapa ilmu insha Allah.
Inshallah.
Tunaona kuna kaa giza giza, lakini hii ndio sehemu ya mtaa wetu, na insha Allah kwa muda unaokuja Mwenyezi Mungu atatutilia nuru na atatufungulia insha Allah.
Amin, amin. Amin.
Na hii ndo dalili ya kwamba huku bado tukali maskini sisi.
Umeona tunaendelea insha Allah. Hii ndio sehemu ni kwa sababu watu wengi hali zao ni za umaskini maskini, ndio unakuta hakuna mataa na hali zinakuwa kama hizo.
Yaani ni umeme hujafika ama maskini.
Alhamdulillah, twashukuru tumefika katika eneo letu la sehemu yetu ya Madrasatul Madina. Alhamdulillah, ndio hili ndio jengo letu, twamshukuru Allah na twapenda kuwafahamisha hii sehemu tuliikomboa wakati hapa ilikuwa ni klabu cha ulevi ambao ulikuwa ni ulevi umebeba dhambi, maasia, wakora wote wa mtaa walikuwa sehemu yao ni hii hapa.
Mashallah.
Tukatawakul Habib kwa kuchanga kupitia pesa za ndugu zetu wa mtaani, shilingi 10, watoto pesa zao za viazi, kina mama mboga, tukaweza kusarifu na tukaweza tukapata hii ploti kwa taufiki yake Allah. Mnavyoiona ilikuwa tu kama ni izza ya Allah, kwa sababu tulipata kwa 650,000. Hii plot tulipata kwa 650,000 na tukamalizana na wakili na tukamalizana na agreement zote, document zote ziko, na tunasema kwamba hii madrasa iko kwa CBO, ni ya community, haiko kwa jina la mtu specific wala nani wala nani. Hii madrasa iko katika katiba, ina sheria yake, ina na certificate yake kwa jina la Maweni Madrasatul Madina CBO, na ina akaunti yake ya Gulf Bank. Kwa hivyo hazina yake yote imehifadhiwa katika njia maridhawa kabisa ambayo pia sisi tunaifurahikia. Na tulipoinunua alhamdulillah, tukaweza kuweka msingi kwa pembe nne, lakini ni nuru, na Mwenyezi Mungu alilipenda hili jambo, basi alitupatia hatua, kwa sababu kufikia hapa ni mwezi mmoja sisi, na hii mahali kulikuwa ni birika la maji kubwa sana hapa chini, ni birika kubwa sana ambalo lilikuwa watu wote wanahofu vipi tungeweza kulijaza, lakini Mungu akatufanyia wepesi wepesi, tumeweza kufikia mahali kama hapa, na sehemu za ndani kule zote tushamaliza. Bloki tuko nazo alhamdulillah, bloki tuko nazo, mnaona bloki inshallah, bloki tuko nazo hapa, tuko nazo mashallah. Blocks hizi ni bloki na zingine hapa ndani, na hapa ndani alhamdulillah kuna bloki mashallah, na hapa pia tuko na bloki, umeona mashallah, na hapa pana bloki, na pale kwa nyuma alhamdulillah bado tuko na bloki, na mchanga tuko nao, na simiti tuko nazo. Kwa hivyo hii sehemu kumaliza masala ya ujenzi kupitia bloki kwa sahihi, twasema alhamdulillah tumepungukiwa pakubwa sana, kwa sababu tumefika sehemu za kutumia chuma ambazo ni lenta, na baada lenta inshallah tutakuwa ni wenye kupiga course tatu, alafu tutapiga ring beam, alafu tuanze kushikana na hali ya kumimina dari. Hapo ndo pametulemea, na tunaomba ukarimu wenu kwa ihsani zenu na kwa fadhila zenu na sadaka zenu. Basi Allah,
Labda anasema mtaenda juu kisha ama ni
plani yetu tuko na gorofa moja juu.
sasa hii ya chini peke yake mpaka kumalizika, labda fundi amesema quotation yake mpaka ngapi?
Quotation ambayo tuko nayo mpaka sasa Ni hatujafika ya dari, tumepiga quotation ya kabla hatujabina dari tulikuwa tumeweka quotation ambayo ni ya kupiga ring beam hii na kupiga course na kumili ya 140,000.
Hii ya chini.
Ilikuwa hatujafanya ya dari. Yani ilikuwa tumesema kwanza kwa sababu tunaenda polepole na hatuna nguvu na hatujanini, kwa sababu tuchukue ile step moja. Hata tumwambia mfadhili sisi tunataka uhisani wa fadhila kiasi gani ndio wapate kusaidia, alafu tuendelee. Kwa hivyo sisi sahihi tuko na kupiga hii ring beam, alafu tupige course tatu, alafu tupige beam ya juu ile ya kushika dari, alafu sasa tuje kwenye hisabu ya chuma pamoja na kokoto pamoja na nini ya dari hiyo. Inshallah kwa muda mdogo tukikaa na fundi pia tunaweza ifanya kwa wakati wote inshallah.
Inshallah. Basi ndugu zangu watazamaji, ni kama tulivyotangulia kusema ya kwamba sio kusema na tumeona, nafikiri mumeona hii hali kutoka nje barabarani kule, tumeingia mpaka huku ndani, ni sehemu za kutisha. Kwanza kama ulivyosema wenyewe, sababu ya kuwa hakuna umeme hapa ni wengi wameshindwa kuvuta umeme kwa sababu ya kifedha, ni kuwa hali zao si mzuri. La ajabu ni kuwa pamoja na kuwa ni sehemu giza, vichochoro, lakini usalama uko hali ya juu.
Alhamdulillah.
Vijana kwa ufupi wako sawa katika mitaa hii, na tumesema sababu ni madrasa ambapo kwamba yasomeshwa kichochoroni, na alhamdulillah wao wametumia akili wakasema la, ni lazima hapa hapa katikati ya giza tuweke nuru, na taba ni nuru, wallahi ni nuru. Hapa mimi ni usiku, lakini ninavyoona hili jengo vile ni nuru inshallah. Hii itakuwa ni Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir, takbir.
Kwa hivyo ombi langu ni kuwa tujaribuni kuitimiza hii nuru, hata kama ni hiyo part 1 ambapo kwamba ni jengo la chini peke yake kukamilika, tumeambiwa ni 100,000. Hiyo hata mfadhili mmoja anaweza kutoa hiyo akasema ni sadaqatun jaria hiyo. Ni nataka kujengewa nyumba peponi, nataka kupata kheri kwa Mwenyezi Mungu, na likawa hilo kwa kutanguliza hiyo shilingi 100,000. Na ikiwa na wengine watachangisha mpaka tufike juu, wallahi itakuwa ni kheri kubwa, ni nuru kubwa tumeingiza katika mtaa kama huu wa Maweni. Nafikiri kila mmoja anaujua mtaa huu. Hata mimi nakumbuka nilipokuwa naja, nimemwambia ustadhi, miaka 15 iliyopita ilikuwa hakuko hivi, kulikuwa kwa tisha. Hata kuna siku nilikuwa niko mimi na almarhum babangu na mamangu na makazan, tulikuja tukapotea usiku, tukaingia huku kwa tisha ile mbaya, tukawa roho mkononi. Lakini leo pamoja na kuwa ni giza, lakini alhamdulillah usalama. Kwa hivyo tujaribuni kulikamilisha jengo kama hili na nuru kama hii, ili watoto wetu iwe ni sababu ya kupata hiyo nuru na kuwafanya wao waweze kuisambaza hii nuru kila mahali. Hii ni kwa nyinyi kuungana na sisi muweze kutuma pesa yenu ili tulikamilisha hili jengo. Part 1 hiyo tulioambiwa, au hii sehemu ya chini shilingi 100,000. Mawe yako, mchanga
Changa huko kwa site hapo.
mchanga amesema huko.
Kokoto tunayo.
Tunataka hata kama baada ya wiki moja wiki mbili tuone jengo lishafunikwa sakafu, tuangalie mipango ya kwenda juu inshallah. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutasema kuwa tumewatupa vijana. La, wako watu ambao kwamba wakilala wakiamka wanafikiria vijana, miongoni mwao ni hawa wako tayari.
Mashaallah. Allah barik, Allah barik.
Sasa tu ni lazima tusaidiane, lazima mkono mmoja haujipaki mafuta, na wenye kusaidiana na sisi ni nyinyi watazamaji wapendwa. Barakallahu fikum. Ustadhi, na chochote ama?
Sisi tuwakaribisha tu, sisi tuwakaribisha na tuambia, mumeona mazingira yalivyo, na kila kukipatikana haraka ni aula zaidi, kwa sababu madrasa yaanza kujaa watoto na bado twaona tukichelewa watavundika moyo, sababu watoto walipoona kwamba madrasa yajengwa, basi wingi wamerudi kusoma tena, wajua tuenda madrasa mpya. Sasa waone kumejengwa mpaka hapa kumenyamaza, kila wamuuliza ustadhi, wamuuliza sana ustadhi wa Ustadhi Hassan, madrasa lini tutaenda, madrasa lini? Hivi hawezi kuja kwa sababu hapana usalama, hapajajengwa. Kwa hiyo inshallah kwa dua zenu, kwa sababu watazamaji wanahitaji dua, na hizo dua twasema hapa mtu lao ataweza kuwa amechangia hata kama ni jiwe moja, mtoto akasoma hapa alif, ile alif siku yoyote akisema Allah na popote atakapoitumia ile alif ana thawabu, na yeye atamsomesha mtu ana thawabu mpaka kiyama. Sadaqatul jaria za elimu ni za ajabu sana.
Hizi za elimu, Qur'ani, nini hiyo ni sadaqatul jari ambayo kwamba haina mfano wake. Je, hapa mtu amesoma hadithi, amefundisha mema, amekataza maovu, amesaidia mtu ikawa sababu ya kwenda haji, kufanya zote hizo. Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'ani, lao ni hadithi tungesema ni dhaifu. Mwenyezi Mungu ashasema man yashfa shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha, atakasaidia kwenye zuri naye ana fungu. Kwa ile hapa ikawa ndo sababu ya haji, umeandikiwa haji. Wangapi watakwenda kwa Mwenyezi Mungu ana haji milioni? Wangapi wataenda kwa Mwenyezi Mungu ana visima amechimba milioni, naye hajachimba hata kimoja, atashangaa. Wangapi wataenda wataambiwa wewe ndo baba wa mahufadhi wote, hufadhi 100, hufadhi 1000. Watashangaa ni vipi? Ni bloki yako ya pahali fulani ulioiweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ilmu. Kwa hiyo bila kutoilisha mengi, tukushukuru Abu Shuraim.
Wajibu, wajibu.
Sisi umetuathiri sana kuwa umepita na ukaathirika na ukaja na ukaweza kuingia na kuangalia hali hapa. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin sote.
Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako wewe na unaowapenda, kwa sababu umetufariji sisi watu wa Malindi.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo ile moyo tu kuja, hata hayo mengine hatujafika, ile kuja tu kukuona wewe umeweza kupita, ungekwepa tu kama una huria ya kukwepa, lakini vile ukaweza kusimama hapa, Mwenyezi Mungu akubariki na atawabariki wale ambao kwamba wako nyuma yako wenye kukusukuma katika jambo hili la khairi.
Amin.
Na moja ni marafiki zako, vipenzi vako, watazamaji wako. Wale wanaokuangalia ndio wanakupa moyo katika mambo haya unayofanya. Kwa Mwenyezi Mungu atawabariki na atajalia mapenzi, na tuwaomba Mwenyezi Mungu watu wazidi katika khairati, wasipungue. Inshallah. Haya ni kidogo ambapo kwamba nimezungumza kwa shaki, kama yamenitoka basi yamenitoka, lakini mmetuathiri sana watu wa Mombasa, na hatuna la kuwalipa kama alivyosema Sheikh Ahmad kwamba tuwaombea dua, na sote twarejelea hayo hayo maneno, tuwaombea dua na mambo yatakuwa kupitia kuombea na dua inshallah. La khair inshallah.
Tuombeni Mungu inshallah.
Khair inshallah, inshallah.
Mambo yatakuwa mazuri inshallah. Inshallah.
Kidogo niwaoneshe ile hali bado.
Mfunge.
Haya, nawatembeza sasa inshallah. Hii katika markazi yetu tumeweka hii sehemu ya kwanza Alhabib Shuraim.
Naam.
Hii ni sehemu ya ngazi, hii ni sehemu ya ngazi ya kupanda juu.
Mm. Mm.
Na hii hapa insha Allah ni ofisi ya maustadhi kufanya harakati zao, mudhir kupanga vitabu vyake na staff room yao. Kwa hivyo tumewekea mahali pao wawe watakuwa wana nafasi mzuri katika kufanya harakati zao katika jambo hili la kheri.
Mm.
Hii hapa ni kismu,
Mm.
hii hapa ni kismu ya kwanza ambayo ni kismu kubwa ya kiasi watoto, yani wawe wataweza kusoma kwa nafasi bila kupata dhiki, bila kupata msongamano insha Allah.
Mm. Mm.
Insha Allah tukirudi tena hapa kuna kismu chengine, mashallah, mtaona vile tumetengeza kismu zetu, yani ni kubwa kiasi hapa, hata sengine labda tukiwa tutaweza kufanya partition ikiwa itakuwa labda wanafunzi wamekuwa kiasi kiasi, lakini tumeweka classes ambayo ni ya wasta inshallah. Hii ni kismu ya pili, na inshallah na ingine ni hii mnavyoiona ukubwa wake vile tumevitengeza inshallah. Hii nayo ni kismu ambayo ni ya tatu ambayo tumeweka katika nafasi kubwa kabisa kiasi watoto wapate fursa ya kusoma kwa njia ya ukunjufu inshallah. Na tukirudi tena inshallah tunatembeza kuonesha mjengo wetu vile uko inshallah. Huku ni sehemu ambayo itakuwa ni vyoo vya watoto wa kiume. Tumewahifadhia nafasi yao watoto wa kiume, watakuwa kuna vyoo vitatu na choo kimoja kitakuwa ni cha maustadhi ambacho kitakuwa kina loki yake pamoja na wageni, na viwili vitakuwa ni vya wanafunzi, na hapa kutakuwa kuna mahali pa kuosha miguu, na hapa tumewekea mahali pa tawadhu wa kuchukua udhu wao inshallah.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tutawekea mifereji yao, wakitoka chooni wanachukua tohara yao mzuri watoto, ndio wanaingia katika sehemu ya classes. Na hii sehemu ambayo mnaona ni kubwa katikati tumeitumia, tumesema tuwekee watoto angalau wakati tunataka kufanya kama assembly, watoto wakusanyike vizuri, wasijikunje, wawe maustadhi wao wanaweza wapanga watoto wakafanya mambo yao ya zile tunazosema za assembly, na itakuwa ni nafasi ambayo mnaiona ni kubwa ambayo itakuwa ni yenye kuridhisha inshallah.
Mm.
Na huku nako tukahifadhi kwa Kwa sababu tulikuwa tunachunga katika sehemu zote. Habib Shuraim kule tulielekea kwa watoto wa kiume, na huku nako tukawa mabanati tukawafanyia vyoo vao viwili, ili watoto wa kiume wakienda waende sehemu yao peke yao na watoto wa kike waende sehemu yao peke yao. Na hizi ni partition mbili za choni, na hapa napo tutawekea mahali yao pa kutawadhia mifereji yao. Wakitoka choni wanaosha miguu, wanatawadha, alafu wanaingia kwa sehemu za classes. Kwa hivyo hili ndio jengo letu, na mpaka hapa ndio vile tumeafikiwa kufika. Basi dua zenu na sadaka zenu inshallah, Mwenyezi Mungu awabarikie na majaza yenu.
Inshallah,
Na sisi tunasema wala indana ma yujazikum illa dua. Labda tungesema tutatathmini alivyosema Said Al-Haidar, tuwalipeni kwa hatua zenu kwa usiku huu, labda hatutoweza kuwekea thamani ya malipo, lakini tumesema ndani yake sisi kile cha kuwalipeni kikubwa basi ni kuombea dua kwa Allah katika kila hatua yenu mliokuja, Mwenyezi Mungu awe ni daraja ya kufika peponi inshallah.
inshallah sote, amin, sote sote.
Tunasema mpaka hapo tupofika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.